Muislamu mambo yako yote muegemezee Allah subhanahu wa ta'ala. Mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usidanganywe. Hakuna maiti yoyote aweza kukufaa wewe na chochote kabisa. Tukipatwa na jambo kimbilia ukatawasali, si kwa maiti gani. Hicho ni kitendo ulichokifanya kina Abu Jahal na Abu Lahab. Ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Wewe ukimwambia mtu mimi namuomba Allah moja kwa moja peke yake, akasirika. Wakasirika vipi sasa? Wakati Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo alivyotuamrisha. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Wala msitupigie mifano miovu ya kufuru wal iyadhu billah. Niwahi kueleza hapo, kuna mmoja eti apiga mfano wa kule kuomba kupitia maiti, alafu ushangaa wewe ukamwona mtu amwambia kufanya hivyo ni makosa, ati mtu azungumza sema mimi nilikuwa nafikiria mamaanisha tuwaomba, kumbe tuomba kupitia. Ingelikuwa tuwaomba makosa, lakini si tuomba kupitia kwao. Zote mbili hizo nini? Ndio shirki iliyozungumzwa kwenye Qur'an. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ndio hiyo. Haulai shufa'auna 'inda Allah, ndio hiyo inayozungumzwa kwenye Qur'ani. Wale kufaru Quraysh walikuwa wakifanya hivyo hivyo hivyo. Na mimi nastaajabu, kuna kijana mmoja khurafi pia azungumza siku hiyo kuhusu World Cup. Subhanallah, hiyo clip mimi nimeiona, jamaa ameikata vizuri sana. Asema yule kijana, kile kikombe cha World Cup kina picha ya mwanamke, sijui kuna mwanamke anchorwa pale, si mshalahidha. Asema yule mwanamke nani sijui nani, akataja jina lake. Yule asema manasara waomba kupitia kwake, na hii ni shirki. Masha Allah, Masha Allah. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Kumbe mwajua kuwa ni shirki eh? Na mwenzenu akaitamka, ama labda hakuelewa ile. Sasa mnasara akiomba kupitia kwa huyo anayemuitakidi kuwa ni saint, ni wali, amefanya shirki. Khurafi akiomba kupitia yule anayemuitakidi kuwa ni aitwa wali, lakini haitwi saint, eh? Kule aitwa saint, huku aitwa wali. Huyo si shirki yake, yake tauhid. Masha Allah. Yule mushrik, huyu muwahid, hakuna tofauti. Anayemuomba Isa alayhi salatu wassalam ni mushrik, na anayemuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mushrik. Yote wawili gora moja tu, ni majina tu yamebadilika, lakini ni wale wale tu. Fahamu? Kwa hiyo mambo yako yote elekea kwa Allah, muombe Allah, wataka izza rudi kwa Allah peke yake. Wallahi mimi saa nyingine nakaa chini nafikiria, mtu amwambia muombe Allah peke yake, mtegemee Allah peke yake, akasirika bwana. Sasa akasirika nini bwana? Yaani wakasirika mtu kukuambia wewe usiombe maiti, usiombe kupitia maiti. Wewe nenda kasoma Qur'an mwenyewe ndugu yangu, kasoma Qur'an mwenyewe. Uangalie Qur'an kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna mahali tumeambiwa tuombe kupitia maiti yoyote? Nenda kasome Qur'an. Kisha njoo tuambie mwanzo mpaka mwisho. Alafu nenda kaangalie dua walizoomba nani? Mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Utaona katika dua za mitume wa Allah, Rabbi inni maghlubun fantasir Nuh. Wa Nuhan idh nada rabbahu, afwan, wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan, amumba Allah. Wa Ayyuba idh nada rabbahu وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات يا جيلاني يا عيداروس، فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Hii ndio Qur'an Sheikh. Mketi hapa bwana, mwenda kuketi kwenye makaburi, waketi chini hivi, alafu mwanze kusifia huyo bwana alikuwa hivi na hivi, huyo bwana. Kisha mmoja azungumza sema kama mimi nilikuwa hata shughuli zangu kule, sijui ninakuja vipi hapa.
Ndio ujue hawa mawalii bwana kitaka kuleta tu. Kuleta. Ningetumia neno hapa kadi lakini wacha tujizuie. Yani hakadha yudhilluna almuslimin. Hivi ndivyo wanavyowapoteza Waislamu. Na mtu akaamini. Kuna siku moja nazungumza maneno kama haya, manake hawa jamaa wasema daima yule kila siku bwana mambo yake ni yale yale tu, tauhidi tauhidi. Sasa mimi nitamshinda Nuh alfa sanatin illa 50 ama ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Miaka 1000 kupungua 50, wayaona yangu 10 sio mitano ndio wayaona wewe. Mwanzo ungeanza na Nuh ukasema yule Nuh kwani alikuwa hachoki, alingania katika tauhidi tu. Alafu njoo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia mwanzo wa da'wa yake mpaka mwisho wa da'wa yake alingania katika nini? Tauhid, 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 tauhid. Ukifa na tauhid wewe ushafaulu bwana. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yani wewe minyana, muombe sana Allah akupe thabati, uondoke duniani wewe ukiwa na tauhid. Kwisha. Innaka law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Kuna zaidi ya hili bwana? Waja na madhambi mfano wa hii ardhi. Wajua ukiamba mfano wa hii ardhi usitizame majengo tu hapa. Ulimwengu mzima, si ule unaoona kwenye macho yako, umejaza madhambi. Allah asema thumma laqitani, ukakutana na mimi, la tushriku bi shay'a, hunishirikishi na chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, na mimi nitakuletea mfano wake maghfira, nikusamee madhambi yote. Sababu ya tauhid. Tauhid bwana. Thumma tastakthiruna ala ahli sunna takallum fi tauhid. Maona tuwasema sana kuhusu tauhid. Waona fadhila hii bwana, ndio funguo ya pepo bwana. Haingii peponi asiyekuwa na tauhid ya akhi. Shirki watakamili, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Sisi tuwasikitikia wale ndugu zetu maskini. Kuna bwana mmoja alikuwa anawaeleza hapa, alikuwa nikizungumza maneno miaka kadhaa nyuma pale Ghufeili. Yule bwana baada ya darsa akanifuata akanieleza jambo la ajabu limempata yeye. Sema maneno bwana, da ndio yasikia ndio mara ya kwanza, lakini nikwambie kitu bwana, sisi tulikuwa shule. Bwana ni mimi kwa shule. Tulipofika darasa la 8, mtu mzima asema tukaambiwa nyinyi watoto wetu wa Kiislamu mwafeli. Kwa nini? Kwa sababu mwacha mambo ya babu zenu. Msikia? Si mambo ya Allah na mtume wake, ya babu zenu. Mambo ya babu zetu yapi? Mwalimu akakodisha basi wayaria, akawachukua akawapeleka kwenye kaburi Malindi hapa, sijui kaburi gani, kinasema kaburi. Akamwambia ombeni, ima kupitia ima kumwomba maiti, Allahu aalam, sikumbuke anieleza kitu kama hicho. Ombeni. Asema mimi sijawahi kuomba na khushuu katika swala yenyewe kama nilivyoomba hapo. Angalia shetani. Wakaomba wakaomba, asema alhamdulillah tukafeli sote. Wallahi si mimi, yeye mwenyewe asema tukafeli sote, hata wale walikuwa kifaulu pia wakafeli. Wewe waonaje wangepita? Mimi nasema ili kwa ni khair, khairun lahu. Waonaje hawa watu wote hawa wangepita katika mtihani, wangesema nini? Ah, kumbe ile sawa ile, mpaka tumpita kwenye mtihani. Lakini Allah alikuwa yuwatakia khairi. Walivyofeli wakajua ile blanda ile kitu hakuna ile. Tumejaza tu sisi wenyewe tumoja kutafutilia balaa. Muombeni Allah peke yake, mtegemeeni Allah peke yake, turudi kwa Allah peke yake, tunataka izza kwa Allah peke yake subhanahu wa ta'ala, aliyetuumba. Mambo yote yatanyooka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.